Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over promising. Si ndio? Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Hii housing, we must do it. Imagine Singapore was like Kenya 60 years ago. Today in Singapore, 95% of people are homeowners.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani kwa sababu Wakenya wamekuja kumsoma William Samoei Ruto. Wamekuja kumwelewa William Samoei Ruto ya kwamba yeye ni kiongozi wa fake promises. Ni kiongozi ambaye ako na mdomo mtamu. Akikuja maeneo yenu anawaelezea mambo mazuri, anawapanga vile ambavyo serikali yake itawaletea maendeleo, vile ambavyo serikali yake itajenga barabara, itajenga shule na kuleta stima mpaka kule mashinani. Mpaka William Samoei Ruto anazindua mradi fulani na anasema ya kwamba huu mradi kuanzia sasa hivi utaendelea na ujenzi. Kumbe William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, hili ni jambo ambalo amekuwa akilifanya mara kwa mara na Wakenya wamekuwa makini sana na hizi promises za William Samoei Ruto ama mambo ambayo amekuwa akiwaahidi Wakenya. Kuanzia mwaka wa 2022, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amepeana promises mingi kuliko vile ambavyo anazitimiza. Na sasa kama yeye amekuwa ni kiongozi wa uongo wa fake promises, mpaka Wakenya wamekuja kumzoea sasa hivi. Kila mahali ambapo anaenda ni promises. Serikali imepanga, imetenga mabilioni ya pesa. Lakini hayo tu ni mambo ambayo anawaambia wananchi akiwa pale. Akiondoka pale, wananchi wanasubiri maendeleo miezi, miaka, na hakuna hata dalili za maendeleo kuanzishwa ama mradi ambao William Samoei Ruto aliuzindua kuendelea kwa njia yoyote ile. Hivi majuzi William Samoei Ruto alikuwa kwenye ziara zake za maendeleo kule Ukambani, na kuna eneo moja ambalo alipita kule Makueni County ambapo alizindua barabara ya Emali Ukia Road. Kipindi kile wakati William Samoei Ruto alikuwa pale, kulikuwa na magari, kulikuwa na matrakta, kulikuwa na machinery za kila aina tayari kuanza ujenzi wa ile barabara. Lakini baada ya William Samoei Ruto kuondoka pale, mambo sasa hivi yamekuwa hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Na nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea hii video vile hali ilivyo sasa hivi kule Emali. Wananchi wanaona kabisa walidanganywa. William Samoei Ruto aliwapea fake promise, kwa sababu mbona akakuja na magari, akakuja na matrakta na machinery ya kila aina ya kutengeneza barabara, na baada ya yeye kuondoka pale yale magari yote yakaenda, hakuna gari hata moja sasa hivi. Ile barabara imebaki kuwa vumbi, imebaki kuwa mbaya. Hiki ni kipindi cha mvua, usafiri unazidi kuwa tatizo. Hebu jionee hii video mtazamaji wangu, ndio uweze kujionea kwamba William Samoei Ruto amekuwa ni kiongozi wa kupeana ahadi ama fake promises. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba amekuwa ni wa kupeana uongo kila mahali ambapo anaenda. Na sasa katika hizi uongo zake ndio zitamfanya kweli aweze kuaminika na wananchi wamchague tena pale mwaka wa 2027, kwa sababu hii barabara ya Ukia ni barabara ambayo aliizindua. Sasa atakuja tena kuizindua kama hata haijaanzishwa? Ndiyo barabara ambayo ataitumia kukampeni kule Ukambani mwaka wa 2027. Hebu jionee mwenyewe vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kabla sijakuwekea hii video, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hapa hakuna barabara imeanza. Sasa ndo tumefika mahali Kasongo alikuwa anadanganyia watu wa Emali na watu wa Makueni ati sasa ataweka lami. Sasa wacheni niwaonyeshe hapa, hata hakuna tingatinga. Hizo machinery zote za kutengeneza barabara zilienda kitambo sana, na tukasahau na mambo ya kusema lami. Ndio hii sasa. Kasongo alikuwa amesimama hapa akidanganya watu wa Emali ati sasa ataweka lami, ati na lami imeanza. Lami imeanza?
Haijaanza.
Hakuna kitu kana? Ndio hii sasa Kasongo alikuwa hapa. Ndio hii sasa. Ehe. Hapo ndo Emali Matiliku 20 kilometers. Hakuna hapa, hakuna machinery za kutengeneza barabara hata mkiangalia. Tukirudisha pande hii hakuna, ndio hiyo barabara ya kwenda Ukia. Sasa sisi tunawaambia Wale watu wa kudanganywa na Kasongo, mujue Kasongo ni uongo tu anasema. Ama namna gani kijana?
Ni ukweli, hakuna kazi inaendelea hapa. Na magari yote zishaenda, masenare wote washaenda. Kwa hivyo hakuna kazi inaendelea hapa.
Na unaambia Kasongo nini?
Kasongo ache kudanganya watu wa Makueni ati lami imeanza haijaanza. Hakuna kazi inaendelea hapa. Kwa hivyo yeye aache kutudanganya Na ajipange kuondoka kwenda nyumbani.
Na ajipange kwenda nyumba. Asante sana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Emali Ukia Road. Unaona hakuna jambo lolote ambalo linaendelea, hakuna hata tipa hata moja, hakuna machinery, hakuna hata katapila za kukata barabara. Yani nothing is happening right now. Ni lile tu jiwe ambalo William Samoei Ruto alilizindua na kusema ya kwamba hii barabara itakuwa inajengwa, lakini baada ya hapo nothing has been happening. Yani watu wa Ukambani wanasema ya kwamba hapa walipangwa, hapa walipewa fake promise, walidanganywa hadharani, nothing is happening. Na sasa wanamwambia William Samoei Ruto awachane na hizi fake promises zake, aache kuwadanganya wananchi. Angalau hata promise wananchi mambo ambayo unajua utawafanyia kuliko kupeana 1000 promises ambazo hata hautafanya hata moja. Saa zingine hata ni vizuri ukimye na ufanye maendeleo kimya kimya bila kujitokeza ground kuendelea kuwadanganya wananchi na kuwapanga kutenga mabilioni ya pesa. Hayo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati sasa hivi, kwa sababu kuanzia mwaka wa 2022 mpaka mahali imefikia, wananchi wamekuja kumwelewa William Samoei Ruto ni nani. Ni mtu wa fake promises, ni mtu anapenda kuwaahidi wananchi mambo ambayo anajua hayatafanyika, hata kama anajua hakuna jambo litaendelea. Unaona bado anaendelea kuaminisha wananchi na kuwapatia hopes, serikali itafanya hili, italeta maendeleo, itajenga barabara, itajenga shule, itajenga hospitali. Na kwa hivyo William Samoei Ruto amekuja kuzoewa na wananchi kwa sababu ya hizi fake promises zake, na wananchi wanaendelea kupoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto kila mahali anasimama sasa hivi anasema ya kwamba anataka kuifanya nchi ya Kenya ikuwe kama Singapore, anataka kufanya nchi ya Kenya ikuwe kama Malaysia, kama Korea. Lakini je, ndiposa tuweze kufikia hapo ambapo William Samoei Ruto anataka, ni nini ambacho anastahili kukifanya hapa nchini Kenya? Kwa sababu hizo nchi ambazo anazizungumzia mambo ya corruption hakuna. Viongozi ukipatikana na corruption wewe unanyongwa ama unafungwa. Lakini hapa nchini Kenya kila uchao ni kashfa za afya, kashfa za SHA, sijui kashfa za nini, pesa zimepotea, na mwisho wa siku unaona ya kwamba hakuna yule ambaye anashughulika kufuatilia vile ambavyo hizo pesa zimekuwa zikipotea. Sasa tutafikiaje kuwa Singapore? Tutafikiaje kuwa Malaysia ili hali hapa nchini Kenya corruption iko juu? Hapa nchini Kenya wananchi wanaendelea kutozwa ushuru wa hali ya juu, pesa zinazidi kupotelea mifukoni mwa viongozi. Viongozi ambao tuliwachagua waweze kututetea, wao wenyewe wanapitisha miswada ambayo ni ya kutukandamiza sisi wananchi na kuendelea kutudhulumu, kuendelea kuhakikisha kwamba sisi tunabaki pale pale chini bila kuinuka. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kutaka kubadilisha nchi ya Kenya ikuwe kama Singapore, ikuwe kama Malaysia na first class countries ambazo ziliendelea mbele yetu. Je, unaona William Samoei Ruto kweli itamchukua miaka mingapi ili aweze kufikia nchi kama Singapore? Kwa sababu yeye ameanzisha sasa hivi na anasema ya kwamba hiyo ndoto yake na mpango wa kufanya nchi ya Kenya ikuwe kama Singapore ataitimiza kabla hajamaliza muhula wa kwanza ama muhula wa pili. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.